Tamaa katika maisha yako, na usikate tamaa kumwomba Mwenyezi Mungu kila siku katika maisha yako. Endelea kumwomba Mwenyezi Mungu na naamini ataweza kufungua milango ya mafanikio katika maisha yako. Don't give up. Don't give up. Pray to God. Pray to God. Pray to God. Endelea kumwomba Mwenyezi Mungu kila siku katika maisha yako. Kila siku endelea kumwomba Mwenyezi Mungu akupe kibali ili uweze kupata mafanikio katika maisha yako. Na endelea kumwomba Mwenyezi Mungu aendelee kukupa afya bora sana. Kwa sababu gani? Unaweza ukawa na fedha zote duniani, lakini ukiwa na afya mbovu, ndugu yangu, sio kitu na sio chochote. Kwa endelea kumwomba Mwenyezi Mungu akupe afya bora. Afya bora ndio utajiri namba moja na ndio utajiri mkubwa sana duniani. Endelea kumwomba Mwenyezi Mungu akupe afya bora na akupe maisha marefu, na endelea akupe pumzi na kuepushe na magonjwa na kuepushe na vitu vyovyote vile, na kuepushe na hila za binadamu na hila za mapepo na majini, aweze kuepushe nayo. Endelea kumwomba Mwenyezi Mungu kila siku katika maisha yako na usikate tamaa, kwa sababu Mwenyezi Mungu ndo kila kitu katika maisha yako. Siri namba moja, siri ya mafanikio. Put God first. Put God first. Mtangulize, muweke Mwenyezi Mungu kwanza ili uweze kupata mafanikio, kwa maana yeye ndo njia ya uzima na milele. Amen. Kwa hiyo mtangulize Mwenyezi Mungu akupe maisha marefu, akupe afya njema, akulinde na adui zako na apambane na adui zako. Amen. Usisahau kusubscribe kama bado hujasubscribe, na pia usisahau kubofya alama ya kengele ya notification ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata episode ya pili. Asante sana.